Moja kati ya kitu ambacho kitawaudhi wana Young Africans ni pale nitakapowaambia Ibrahim Bacca ataikosa mechi ya dabi ya Kariakoo, kwa sababu mchezo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons ulikuwa unakamilisha michezo mitano ya mlinzi Ibrahim Bacca kwenye adhabu yake aliyopewa kwenye mchezo wa ligi kuu baada ya kumchezea vibaya Ibrahim Ame wa Mbeya City. Kwa bahati mbaya mchezo huo ukasogezwa mbele na mechi na huo ukamfanya Bacca kukosa mchezo wa dabi dhidi ya Simba utakaopigwa Disemba 13 mwaka huu, Young Africans wakiwa wenyeji wa mchezo huo. Michezo ya Yanga ijayo ya mashindano yote. Sasa kwenye michuano ya kimataifa pia I think yatatumika. Mfano michezo kwa mfano kuna mechi dhidi ya FAR Rabat ambayo atakuwa nyumbani, JS Kabylie ambaye atakuwa away, na Namungo FC ataukosa, Coastal Union ataukosa, Simba Sports ataukosa. Michezo hii itasimama hivyo hivyo tu kama hakutokuwa na mabadiliko ya ratiba. Sasa unaweza ukaniambia hapo chini kwenye comment kwa jinsi ulivyoiona Young Africans wamejiandaa na maisha pasipokuwa na Ibrahim Hamad Bacca na pasipo kupata huduma yake kwa namna yoyote ile. Ili ni swali ambalo unahitaji akili mingi sana kulijibu na utumie ufundi mkubwa sana. Mfano mimi niliangalia last match nikasema raha, hapa kuna kitu ambacho hakijawa sawa kabisa. Yani nikimwangalia Ibrahim Bacca, nikimwangalia the way Bakari Nondo Mwamnyeto alivyokuwa anahudumia eneo la ulinzi, nikaona da, hapa kuna kitu ambacho bado kinamisi. Vitu vinaenda, wanacheza ndio, lakini inakuonyesha kabisa kabisa kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vimemisi. Ni hayo tu kwa sasa. Let me know katika comment huwa unasemaje. Utakuwa umefanya kazi nyingine nzuri zaidi na Mwenyezi Mungu ataendelea kukubariki tena tena, kwa sababu utakuwa umefanya kazi iliyo nzuri na utakuwa unahitaji kubarikiwa. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.